Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana Mboto, mambo vipi?
Ndio.
Lile pira kwanza lile linaitwaje lile ambalo mmelipiga hapa?
Hii inaitwa dansi ya Bakongole. Dansi ya Bakongole. Dansi ya Bakongole. Kwa hiyo sasa hivi tukiwa tunakuja watambue tu Watanzania kwamba tunakuja kwa ajili ya dansi ya Bakongole. Kwa hiyo tutakuwa na staili yetu fulani, na hata tukiwa tunakaa jukwaani tutakuwa tunacheza kikongo kongo. Tuna dansi ya Bakongole.
Yanga inavyocheza inaonekana kubadilika. Mwanzo ilikuwa inaitwa ni timu ambayo inakata upepo. Dakika 50, 55 hakuna jambo. Wewe umeitazamaje leo?
Tunapocheza na watu wabovu, kuna muda na sisi inabidi tunaishi kama wao. Tunapocheza na timu nzuri na inayojitambua, tunacheza mchezo ule ambao wa kijuu zaidi. Kwa hiyo tukicheza na timu kama tulivyocheza na Azam. Azam ni timu ambayo iko juu, kwa hiyo tumecheza na sisi kijuu juu. Wenzetu tukichezaga na baadhi ya vitimu vibovu vibovu, huwa na sisi tunacheza kwenye mpira ule ule. Kwa hiyo same same.
Nikikupa nafasi ya kuwachagua wachezaji watatu bora kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa, unaweza ukamtaja nani na nani?
Huo utakuwa ni mtihani, na hata form 4 hawawezi kutoa mtihani wa namna hiyo, au form 6 au chuo kikuu hawawezi kutoa mitihani ya aina hiyo, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba, kwa sababu utataja wachezaji alafu utajikuta unarudi tena, yani badala ya watatu mimi nitataja 100.
Maana wanazidi hata idadi ya timu nzima.
Yani wanazidi, kwa sababu kuna watu pale wako kama, kuna mtu alikuwa anaitwa zamani Constantine Kimanda, unamfahamu?
Hapana.
Hujawahi kumuona huyo? Anacheza kama anavyocheza Bangala huyo.
Ndio kopi yake.
Yaani ni kopi ya Bangala, ni mtu ambaye alikuwa anacheza mpira mzuri, ni Mkongo, alikuwa ametokea zake hapo Kongo, ndio maana nakwambia dance ya Bakongole. Tuna mtu kama Aridi Aucho, tuna Faisal Salum, tuna golikipa ndiye aliyepiga pasi nyingi kuliko ni kipa yoyote duniani. Amepiga pasi 283,320.
Pasi tu.
Pasi tu ndo alizoweza kuzipiga kwa saa. Kwa hiyo tuna kipa mzuri na anaweza kupiga pasi kuliko wachezaji namba 6 au namba 8 wa timu pinzani.
Kwa hiyo ndio kipa ambaye pia anadaka mchele gizani. Punje za mchele.
Huko pia tunaweza tukawa bado tunamuonea, ni mtu ambaye alikuwa anatumika kwenye waliwahi kumpelekaga kipindi kile Mogadishu kwenye vita ili kupata kudaka zile risasi na nini. Yeye ndio alikuwa anatumika kama kumlinda kiongozi wa Somali Haididi kitu kama hicho, Farah Aidid na Tarik Aziz kipindi hicho.
Mboto,
Lakini pia huyu Yannick Bangala babu yake ni mtu ambaye aliwahi kushiriki kipindi kile Mobutu Sese Seko anataka kuingia madarakani, alikuwa ametumia nguvu kidogo. Kwa hiyo baba yake alikuwa ameshiriki kwenye kusaidia hilo, anaitwa Yannick Bangala Sese Seko Kukumbengo ya Zabanga.
Kama Yanga hii ingecheza na wale wa Nigeria, unafikiri mngepenya kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika?
Sisi hata tungecheza na Temeke Squad, lakini ishaitwa ligi ya mabingwa, bado tungejitoa tu, kwa sababu tulikuwa tumeona wenzetu upande wa pili walikuwa wana maneno mengi kuliko Kanga. Wao walikuwa wanasema oh, tumewapeleka sisi kwenye kombe hilo, sisi sisi tumefanya, sasa tumejitoa wacheze wao. Haya, wao walotupeleka wako wapi? Kwa hiyo tumeona tu kwamba ni heri tupambane wenyewe, tuingie tu wenyewe, tukashiriki wenyewe, kwa sababu kombe la klabu bingwa tunaliona hili hapa usoni mwetu lenyewe, kombe la klabu bingwa
Yaani nyinyi ndio mtakachukua
tutakaloweza kulichukua, na nafikiri fainali tutaingia sisi pamoja na timu kutoka South Africa, nafikiri ni Mamelodi, kitu kama hicho ya.
Mamelodi. Ukiwatazama Simba kwa namna ambavyo wamecheza kwenye misimu yao, kwenye mechi zao tatu ambazo zimepita, mkijilinganisha na nyinyi, madaraja yenu yapoje? Utofauti wake ni upi Mboto?
Tuna tofauti kubwa kwa sababu wenzetu sasa hivi ni Rose Muhando, yani wanatumia ile style ambayo walikuwa wanaitumiaga Rose Muhando.
Yaani bebe.
Ile ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bembeleze, ni bebe. Kwa sababu unaona hata mambo jinsi yanavyofanyika. Vijana juzi wa jeshi la polisi walikuwa wamepambana kadri ya uwezo wao, lakini marefa wanakuja kutuharibia mipira. Turudi tu kwenye uhalisia, marefa wanatuharibia mipira. Hata leo pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa na marefa. Huyu Eli Sasi ni marefa wazuri, tuna marefa wazuri sana, lakini huwa wanajichetua tu. Yeah.
Cha kumalizia sasa kwa wanayanga ambao wanakusikiliza, lakini pia kwa wapinzani wenu kwenye msimu huu kuhusiana na bato ya kuwania ubingwa.
Sisi mpinzani wetu wewe unahisi ni nani?
Mimi simjui.
Sasa umejuaje kwamba sisi tuna mpinzani tena pasipo wewe kumjua?
Natakiwa uniambie ili nimjue.
Sisi tukizungumzia dabi sasa hivi inabaki ya Yanga na Azam tu basi.
Kwa ya Simba hakuna tena.
Simba Simba hivi ndio uweke ndio tuwe dabi na Simba kweli? Wewe una akili eh?
Kwani haiwezekani?
Na haitowezekana na haitokei. Simba sasa hivi sio wapinzani wetu, bali ni watani wetu wa jadi, na watabaki kuwa watani wetu wa jadi na tutawaheshimu kwa sababu ni watani wa jadi, lakini kwenye swala la upinzani linabaki ya sisi na Polisi Tanzania kwa sababu ndio timu ambayo ya jeshi linalotulinda. Lakini pia tulijaribu kuzungumza nao tukawaambia kabisa, Polisi Tanzania hangaikeni kuipata draw, msiwafunge hao, kwa sababu kuwafunga ni sawasawa na kuua wanyamapori wakati nyinyi sio TANAPA. Kwa jeshi la polisi walitusikiliza wakatuelewa, viongozi wa jeshi la polisi upande wa timu ile ya mpira wa miguu wakatuelewa, tukawaambia msitumie nguvu nyingi, chezeni tu kawaida.
Mboto, una nguvu kubwa sana kwenye swala la hamasa kwa mashabiki wa Yanga. Lakini mbona unajua kutoa ahadi bwana, Yanga ikifungwa mimi nitafanya jambo fulani? Una hofu?
Mimi siwezi kufanya upumbavu ambao naamini hautoweza kufanyika. Waliotoa ahadi wamefanya hivyo vitu. Mimi siwezi kutoa ahadi. Mimi ninachokisema, naisifia timu yangu, timu yangu inafanya vizuri na nitaipongeza ikifanya vizuri. Timu yangu imefanya vibaya, nitavumilia kama timu ambavyo ilivyo, lakini siwezi kukaa nikaanza kuongea ongea tu barabarani, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nafanya nini? Nitatembea uchi, sijui nitafanya nini? Hapana. Maneno mengine, Mwijaku ndugu yangu, kuna baadhi ya vitu nafikiri umeniuliza kwa sababu ya Mwijaku. Mwijaku, mpira wa Tanzania yeye nahisi kama kweli ni mtu anayeufahamu mpira asiwekee hivyo vitu. Hivyo vitu waache wavifanye wenzetu huko Manchester United, sijui Liverpool, sijui nani. Lakini sisi mpira wetu unaweza kukuta Simba ikawa iko nzuri zaidi, lakini ikaja ikapasuka. Sawa eh? Yanga ikawa nzuri zaidi, ikaja ikapasuka. Kwa hiyo usiseme ukasema sijui mimi, yani usiseme ukamaliza. Mimi nitavua nguo, mimi sijui nitafanya nini, mimi nitafanya nini. Alafu hivyo vitu havifanyiki. Sasa mwisho wa siku kuna maneno pia ameyazungumza kidini vile vile ni makosa. Inatakiwa Mwijaku aitwe na jeshi la polisi, aambiwe kabisa unahatarisha maisha yako wewe, kwa sababu alisema timu ikifungwa nipigwe mawe mpaka nife. Ile kauli ni ngumu sana. Mimi niliogopa. Sikuiogopa kwa sababu sijui nini, hapana, nilimfikiria kwanza Mungu wangu, nikatazama na wanadamu jinsi walivyo. Anaweza akatokea mtu ambaye ni mbaya wa Mwijaku. Sio shabiki wa Yanga, sio shabiki wa Simba, lakini mbaya wake tu, akaja akamfanya kitu kibaya, akija akimdhuru itaonekana tu mambo ya mpira hayo, mashabiki wa Simba wamemfanya au mashabiki wa Yanga wamemfanyia. Kumbe maskini ya Mungu kuna mtu mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie wakati tunaongea pia tujue, tusherehekee tu kama mpira tunauzungumzia mpira, na isifia Yanga yangu basi, naiponda Simba, Simba wamefanya vizuri nitawapongeza, Simba wamefanya vibaya nitawakandia, lakini tuepuke pia tufikirie vikomo vya maongezi yetu. Tuonekane sisi ni watu wazima. Tukiyafanya hivyo na sisi tuna watoto. Mwijaku naamini ana watoto. Watoto wake walimtazamaje aliposema kwamba mimi nitatembea uchi? Ukishasema natembea uchi alafu mwanao anakuja naye, watoto wetu wanashika hizi simu. Mimi nimeogopa kile kitu. Yaani tuache utani, tuache masuala ya mipira. Nimeogopa kama mzazi pia, na kama Mwijaku brother, rafiki yangu, tunafahamiana. Kiukweli ile hali mimi niliogopa. Kama ananisikia na ananielewa, basi hii kauli asije akairudia, na sio yeye tu, mtu mwingine yoyote. Hata ile ya kupigwa mawe, kuiepuka tu. Atatokea mtu mbaya ambaye ni adui yako, atafanya hivi vitu. Yeah.
Asante sana.
Shukrani sana.
Kwa Yanga hii sasa.
Yanga kama inakutana na Simba kwa kipindi hiki, Simba wanatamani kuita, kwa sababu mechi nafikiri haiko mbali ya Simba na Yanga. Simba wanatamani kusema kuiambia TFF kwamba wanashiriki mashindano ya kimataifa, lakini wakikumbuka nafsi zinawasuta kwa sababu wanatamani kuambiwa kwamba tusogezewe mechi zetu mbele. Hii kitu kidogo Simba kama wanakutana na Yanga sasa hivi, Simba ndio watakao meza matapishi yao, ndio watakao kula ulimi wao, watakao meza filimbi kwa wakati huo.
Manake hawatoki.
Hawawezi kutoka. Simba sasa hivi hana timu nzuri. Hana timu nzuri kabisa kabisa kabisa. Yaani katika vitu ambavyo mashabiki wa Simba wenyewe wanakaa wanakwambia kabisa. Wewe inafikia hatua sasa hivi Simba wa kuweza kushangilia goli moja. Wakati walikuwa wakifanya wenzao, wao ndo wanalalamika kwamba wanapenda goli moja, sijui kitu gani. Alafu matokeo yake wao wanashangilia juzi tena goli lenyewe lile la Family Matters